Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 2020, na jana tulishuhudia mchezo wa Derby ya kariakoo kati ya YANGA lakini pia na SIMBA. Nitaomba nikusomea habari ya gazeti ambayo imetrend kwa siku ya leo, gazeti la Sport Extra Jumapili tulivu, lakini pia niweze kukusomea habari nyingine kuhusiana na mchezaji wa YANGA ambaye amekuwa man of the match, lakini pia na uwezo wa Bakari Nondo MWAMNYETO. Nikianza na gazeti ambayo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la Sports Extra. Habari picha inasema hivi: Cavani aanza kutupia Man United, mwamuzi FIFA afunguka, ile penalty ya YANGA aliyechezesha atolewa chini ya ulinzi mkali. Sapong Onyango waweka rekodi, kumbe dawa ya CHAMA ni Tonombe, afunika SIMBA YANGA shilingi milioni 1 kwa kuonyesha uwezo mkubwa. YANGA wamemaliza mchezo na SIMBA 1-1. Sports Extra ni gazeti ambalo limetrend kwa siku hii ya leo, lakini pia habari nyingine iko hivi: mara baada ya mchezo wa jana Derby ya kariakoo, kwa mujibu wa KCB Bank, mchezaji bora wa mchezo wa jana ni Mukoko Tonombe, mchezaji wa Young African, na alikabidhiwa kitita chake cha mkwanja ambao ni shilingi milioni 1. Mukoko Tonombe ndiye ambaye amekuwa man of the match ya jana kati ya YANGA lakini pia na SIMBA, na KCB Bank walimpatia kitita cha shilingi milioni 1 kama picha inavyoonekana wakati akikabidhiwa cheki ya pesa ambazo ameweza kupewa mara baada ya kuwa man of the match. Yani yeye ameweza kuwa bora zaidi kuliko wote kwenye mchezo wa jana kati ya YANGA lakini pia na SIMBA. Unahisi ni kweli Mukoko Tonombe ndiye ambaye amekuwa man of the match mara baada ya YANGA na SIMBA kutoka sare ya bao 1-1? Lakini pia nikwambie kwamba unaambia kwamba Bakari Nondo MWAMNYETO, beki ambaye ni wa YANGA jana, mara baada ya Lamine Moro kutoka, yeye ndiye alikabidhiwa kitambaa cha unahodha. Bakari Nondo MWAMNYETO, unaambia kwamba Bakari Nondo MWAMNYETO mmoja ni sawa na akina Pascal Wawa 163 na akina Joash Onyango 759. Ya, sio maneno yangu bali ni maneno ya Oscar JR, mtangazaji lakini pia na mchambuzi wa habari za michezo kutokea pale EFM, E Media, E Digital. Nakwambia kwamba Bakari Nondo MWAMNYETO unamchukua Pascal Wawa kama akina Pascal Wawa 163, wakina Onyango 759 hapa, akimaanisha kwamba uwezo ambao ameonyesha Bakari Nondo MWAMNYETO kwenye mchezo wa jana wa Derby ya kariakoo basi ulikuwa ni uwezo mkubwa sana, na ndio maana anawafananisha na wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Je, unazungumziaje swala la huyu Oscar JR kusema kwamba Bakari Nondo MWAMNYETO ni beki ambaye ni hatari hapa, yaani ukimleta Wawa pembeni, ukimleta Onyango pembeni, yeye atabaki kuwa juu juu mawinguni? Share maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.